Mrembo Paula Kajala ameweza kupiga dongo ama kijembe kwa mwanadada Fahyma all the way from 255 hapa hapa Tanzania. Kama tunavyojua Fahyma bwana na Paula wamekuwa na beef zito, na hii imetokana na mahusiano yaliyowekwa kati ya Vanny Boy pamoja na Paula kwa kipindi hicho ambacho Rayvanny aliweza kuachana na Fahyma na kuendelea na maisha yake. Sasa kwa sasa hivi bwana, naambiwa Paula amekuwa ni mtu wa kumpiga vijembe pamoja na madongo sana huko Instagram. Amekuwa akiposti vitu ama kupiga picha na kuingia live na kumpiga vijembe vya chini chini Fahyma. Sasa Fahyma ameonekana yeye kukasirishwa na yale ambayo Paula binti Kajala amekuwa akiyafanya kila siku. Sasa kwa siku ya leo yeye mwenyewe pia Fahyma ameshindwa kukaa kimya, ameweza kufunguka na kudai kwamba Paula amekuwa akimfuatilia muda mrefu sana na kuweza kuona kama ana mkingia kingia maisha yake. Sasa kwa sasa hivi ameamua kutomkalia kimya. Amesema akizidi ama kuendelea yale ambayo anayafanya, basi atafikisha malalamiko kwenye mikono salama ama vyombo vya usalama. Hapa anamaanisha polisi, mahakamani na sehemu nyinginezo. Maneno haya ya Fahyma yamekuwa kama gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki ambao wameona Fahyma kama amekasirika sana, vitu ambavyo vinaweza tu vikasovika kawaida, havihitaji kutumia nguvu kubwa na kwenda mahakamani ama kutumia polisi. Lakini Fahyma kwa upande wake baada ya komenti hizo ameonekana akijibu ama akiwajibu mashabiki kwa kudai kwamba kwa sasa hivi yeye ni brand na amekuwa hana muda tena kuanza kubishana na watoto wadogo wasiojua kufua hata nguo zao za ndani. Yeye binafsi ameweza kuamua hayo ambayo ameamua. Ameona akizidi atamfikisha sehemu husika, kwa sababu anasema mtoto akiunyea mkono haukatwi, lakini pia unaoshwa ama unasafishwa, mambo mengine yanaendelea. Sasa anataka ampeleke akasafishwe, akatiwe adabu kidogo, ili siku nyingine aweze kujifunza namna gani ya kuweza kucommunicate na watu wazima. Hayo ndio maneno ya Fahyma. Sasa mijadala imekuwa ni mingi huko Instagram, lakini pia wambea bado wanazidi kuposti. Sasa ili usipitwe na matukio kama haya, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe.